Asubuhi nyingine njema ambayo tunaendelea kubarikiwa kabisa katika kipindi hiki cha Nyota Sunday. Good morning wherever you are. Yeah, nimependa sana ile mwisho wa ule mziki. Tiri, tiri. Inachura sana gitaa bila shaka na inakuwa ni baraka. Tuko naye mtumishi wa Mungu ambaye pia ni mwimbaji, nyimbo zile ambazo umeweza kuzisikiza bila shaka na kuzitazama katika runinga yako. Yeye ndiyo mwimbaji na mtunzi wa hizo nyimbo, mtumishi wa Mungu Caleb Mshindi.
Excellent.
Karibu sana katika Nyota TV asubuhi ya leo, naamini ya kwamba upo mzima.
Asante, nashukuru sana. Nashukuru kabisa.
Aha, jitambulishe kwa faida za mtazamaji basi.
Namshukuru Mungu. Au kwa majina naitwa Pastor Caleb Mshindi. Jina lingine wananiita kiboko ya wachawi.
Kiboko ya wachawi.
Yes.
Kwa hivyo wachawi sasa wakikuona wewe wanakiona.
Wanatwangwa kweli kweli.
Ehe.
Kabisa.
Amen. Kwa hivyo wewe ni pasta na tena ni mwimbaji.
Tena ni mwimbaji, namshukuru Mungu kwa hizo vipawa zote ambazo amenipatia.
Mm. Mm. Ehe. Unatoka wapi?
Mimi natoka Mafueni.
Makueni?
Mafueni.
Mafueni?
Nimezaliwa na babangu ambaye anaitwa Ezekiel, Evangelist Ezekiel.
Oho, uko katika ile ministry yake.
Exactly.
Aha, alright.
Sasa huko Mafueni iko Kilifi County.
Mafueni iko wapi? Aha.
Eh.
Wow.
Do you have, what are the plans?
Kwa hivyo wewe huja
Mipango gani uko nazo kwa wafuasi wako ambao wanakufuatilia, wale wanaopenda nyimbo zako na wale wanabarikiwa na nyimbo zako? Je, una mikakati zipi katika taaluma hii ya uimbaji?
Okay, mipango nilionayo katika uimbaji huu ama kwa wanaonifuatilia, mipango nilionayo ni natamani wakamjue Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Wamjue Mungu angalau ile siku ambayo nitakuwa nimeitwa na Mungu, akiniuliza wale ulikuwa unawachunga ama wale walikuwa wanakufuatilia wako hapa ama wako, akiita jina langu ninaona wanaonifuata nyuma niliowahubiria.
Mm.
Angalau nisije nikafanya kazi ya bure.
Mm.
Hiyo ndio mipango ambayo nilionayo kwa watu ambao wanaonifuata, ili angalau yule ambaye hajamjua Mungu amjue, na yule tayari ameshamjua Mungu awe na imani
Mm. Mm. Mm.
na abadilishe ile tabia mbaya, yani matendo yake yakawe mazuri.
Mm.
Hilo ndio mipango ambayo niko nayo, na niko na mipango ya kueneza injili kila kona ya nchi, kila kona ya dunia.
Mm. Mm. Mm.
Maanake Yesu na akasema, nendeni kila ulimwengu, endeni kila kona mkahubiri injili, ili wale ambao hawaijui wakapate kuijua.
Mm. Mm.
Na Yesu akasema, sijakuja kwa walioko hapa tayari, ninakuja kwa ajili ya kondoo waliopotea.
Mm.
Sasa hata mimi nimetumwa wa wote wanaonifuatilia, Mungu akawabariki.
Mm. Na wakaweza kubadilisha, wakaweza kubadilika.
Hilo ndio la kabisa.
Unazungumziaje kuhusu sekta ya muziki wa injili nchini ama ile sehemu ya muziki wa injili kwa sasa nchini?
Siwezi kuongelea hilo jambo.
Mm.
Hilo jambo siwezi kuiongelea, bali ninaomba tu muziki tunaoifanya hii muziki tujue vile tunaifanya, manake inaenda kuangaliwa na wengi.
Mm. Mm.
Amina. Kuna wimbo ambao nilifanya.
Mm.